Ngita Kiama.
Kwa Hashimu leo mlifanya makusudi kabisa kuonyesha kikosi cha pili.
Ehe, ilikuwa hamna haja ya kuangusha Hiroshima, sehemu ya kuchoma moto tu ili shamba liwe tayari watu walime. Ilikuwa haina maana.
Ni kweli.
Nuclear zina vita yake inakuja kuanzia tarehe 25. Bwana, tutagongana. Tutagongana, tutaingiana maungoni.
Tutagongana vibaya mno.
Vibaya mno.
Kwa hiyo wasiwepo wa kulalamika, wasiwepo wa kulalamika.
Eh? Hamna kulalamika. Umeleta timu, uko tayari kukutana na kila ambacho kitakuwa mbele yako. Ni humu tu.
Yes.
Wataeleza ile draw ilipatikana vipi?
Na mimi ninajiuliza swali kama hilo mpaka leo.
Walipatapataje?
Humu ila muungano. Mungu we.
Ni kombe ambalo lilikuwa kwenye mahesabu yenu pia.
Kila kombe ziliko kwenye mahesabu yetu kwa sababu hata ligi kuu kule haijaisha. Na tuna mechi 11, alama 33 hizo.
Yeah. Yeah.
Still bado lolote linatokea na wenzetu pia wana mechi zao ngumu kama ambavyo tunazo sisi. Kwa hiyo tucheze ligi kwanza iishe. Huku kwenye muungano mnakuja mnaanzia robo, nusu, finali, si ndio? Na zimeitwa timu kubwa, zimeitwa timu ambazo ni cream team. Dar es Salaam tumetoka sisi Azam FC. Najitaja wa kwanza kwa sababu alfabeti na timu yangu ni kubwa.
Ya kweli.
Sawa sawa. Wanakuja na Nihino, wanafuata na Nihi na Singida.
Na Singida nakubali.
Na ni hilo ndo akina nani hapo Hashimu?
Watajua wenyewe. Sunche na Kapeto, Pwagu na Pwaguzi.
Nakubali.
Kwa hiyo zikitoka hizo timu nne, kuna wenzetu huku kuna Mafunzo, Mlandege, KVZ na nani wengine? Na Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi bwana wewe. We.
Mwembe Makumbi washaondoka jana wamecheza. Leo tumecheza sisi. Kesho linapigwa bonanza. Singida wanacheza saa ngapi? Saa 10? Singida wanacheza saa 10. Nani hino watacheza saa 2.
Saa 2.
Mechi kweli watu wanawataka kweli, mechi kweli. Hamwezi kupangwa siku moja. Mtakuwa mnacheza siku tofauti tofauti kama sisi tulivyocheza.
Kwamba wafanye makusudi.
Naam kabisa, sahihi kabisa.
Kwa hiyo kesho bonanza kwamba mpata mpatae, kila mtu naye apate. Lakini mechi imechezwa jana na leo, na nusu finali ya tarehe 25 itakuwa ndio mechi ya mashindano.
Yes.
Alafu finali tunaenda kuchukua kikombe chetu, tunakwenda nyumbani kupumzika kabatini. Akili, nguvu, maarifa, hata kupuliza. Tunahamishia sasa kwenye ligi kuu na FA ambayo tunategemea kwenda kushushana kazi na Mashujaa Lake Tanganyika.
Yeah.
Bwana Lake Tanganyika Kigoma watatuelewesha ile pointi moja walipataje.
Na watasema
Watasema wamejua wapi taarifa za kocha wetu.
vibaya.
Wanasingizia kwamba eti analipwa hela nyingi, kwa hiyo kocha watasingizia sana.
Wanajifanya wanajua mishahara.
Tuna mazungumzo nao marefu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kufika hapa. Tunashukuru waandaaji wa michuano hii ya Muungano. Tunamshukuru pia Dr. Hussein Mwinyi kwa ofa aliyoitoa kwanza kwa timu za nusu finali kwenda kurefresh kidogo akili kwenye vivutio vya utalii, alafu tuje tuonyeshane kazi.
Unaiona kabisa unaiona kabisa nafasi yenu ya kutalii.
Inakufa jitu. Useme kwa nguvu wala hapo hapa, useme kwa nguvu.
Ibwe, mnakwenda mkiwa mna kumbukumbu ipi? Nikikumbuka katika ardhi hizi ziko ilikuwa kule Pemba nyumbani, fainali ya kibabe kabisa na Yanga. Sasa mmekutana mapema kabisa, mna kumbukumbu gani?
Kusema ukweli tuna kumbukumbu ya kufungwa kwenye fainali ya Mapinduzi kwa penalty.
Yes.
Lakini tumeiweka kwenye vichwa vyetu. Ibenge kasema sichezeshi tena under 20. Kama under 20 kwa dakika 70 walishindikanika wakiwa wamekamilika, tukapunguzwa mchezaji mmoja ikashindikanika. 25 kazi hivi. Kesho kutwa naweka lile ambalo watu wanataka kuliona, halina masiara.
Kazi ipo.
Nyinyi mlimuona Ibenge hata akisimama leo kwenye benchi lake kweli?
Hajasimama.
Atasimama tarehe 25.
Hajasimama, hajasimama.
Hashim Faisal tumemuuliza kuhusiana na mchezo wa Yanga, akasema kwamba ni mchezo mgumu lakini yeye yuko tayari kwa mchezo.
Muda mwingi amekaa leo.
Faisal always yuko ready. Yaani umeona mimi ninavyoenjoy mbele ya mic, ndio Faisal anavyoenjoy uwanjani. Sijui kama unanielewa, lakini na uhakika hawataki awepo. Sasa kwa sababu tunajua huu ni mchezo wa kiungwana, mpira kwa ajili ya watu wote. Jamani, wachezaji wenye vipaji vikubwa kama Feitoto walindwe kwa gharama kubwa, kwa wivu mno.
Star alindwe. Star alindwe.
Kwa sababu ni fahari ya macho ya wapenzi wa mpira wa miguu hususan Zanzibar, ambako sisi Azam FC kitovu chetu kimezikwa hapa.
Sahihi.
Tunawaita kwa nguvu tuje tuiangalie timu yetu ikicheza.
Lakini watu wanamnyatia nyatia.
Inasemekana wanaogopa sana kufungwa na Faisal.
Najulia wapi? Hayo mambo si wanajadili klabuni kwao. Sisi tunachojua Mpemba yuko tayari.
Hashimu na Mwenezi, mimi mmeniacha hapo kwenye dada yake na mshangazi. Yaani dada ni nani na mshangazi ni nani?
Dada sikazaliwa 35, mdogo 36 sijui. Sasa maelekezo mbona ni mafupi sana Latifa.
Mshangazi anajulikana na dada anajulikana.
Mshangazi tulijipigia kama mpumbavu msimu huu. Tumekutana mechi tatu, kafa mbili, kapata sare moja.
Moja.
Sawa sawa? Huo ndo mshangazi.
Dada yake amejichanganya tarehe 25 9 nusu finali.
na mshangazi.
Na mwanasheria lakini.
Tajipigia kama mpumbavu.
Mwanasheria unaye.
Natamani mkutane nao wote pengine kwa michuano hii.
Wao watengeneze combination, waungane basi. Mimi nakuhakikishieni, nakwambieni ukweli kabisa.
Si kombe la Muungano.
Katika mechi ambazo hatuogopi, hatujawahi kuogopa, ni mechi ambazo zinawahusu nani hii na nani hino.
Na tunatamani tucheze kila siku.
Yaani wale hata tucheze saa 4 mechi iishe, ifike saa 8 tucheze tena, iishe saa 10 tucheze tena.
Yes.
Hashim, kama hiyo labda inaweza kuwa ni advantage kwenu kwa sababu wao wanajiandaa na deni.
Nani anataka kuja? Walitumwa waje? Wewe ukikaa vibaya, si umelewa bwana, si umelewa vitu vya watu.
Umelewa mwenyewe.
Sasa umefika unalala nini?
Inabidi ulipe.
Wewe kama ulisema uliulizwa nataka nini ukasema hiyo hapo. Alafu ukanywa tena vikakaa kichwani. Na yeye sijui kama unanielewa. Hiyo ikaeje hiyo? Haijakaa vizuri eh? Okay, bye.
Mwanasheria unaye lakini Hashim.
Mimi na wanasheria wanaongea Kiingereza tu. Wanasheria wangu wanaongea Kiingereza tu na huwa wananisikiliza mpaka niwatume kwa sababu kesi mimi naziweza mwenyewe. Wachambuzi kusema ukweli.
Hawafiki, walishinda kesi wakiwa nyumbani.
Wallahi wamewahi kushinda? Ipi kama unakumbuka?
Wamewahi kushinda kesi wale?
Ya juzi hapo
Ipi?
Ya Damaro.
wachezaji wanaodai wana uraia wawili.
Kila rufaa. No?
Uraia pacha.
Asi?
Ya Kaisari achiwe Kaisari.
Hayo ya Kaisari hayo. Kiazi hicho bwana kitamu afu cha moto.
Sahihi kabisa.
Kiazi Ulaya hicho cha moto. Unakuwa au hakuna timu inaweza wanasheria wa Azam FC. Achilia mbali Azam FC mbali, wa kwangu tu binafsi. Haiwezi. Kwa sababu mimi mwanasheria wangu wa kwanza Babu Zaka za kazi.
Haya, unampindua vipi Zaka?
Anaongea Kiingereza tu.
Babu Zaka za kazi ndio mwanasheria wangu wa kwanza.
Anaongea lugha zaidi ya 5.
Sawa? Wa pili Zaka za kazi, wa tatu Zaka za kazi. Alafu ninakupa wazungu wawili Waingereza, nakupa Mreno mmoja.
Hashim, hiyo mechi mtaiweka labda special kwa ajili ya mchezaji yoyote wa Azam FC?
Hapana, sisi mechi yoyote ambayo tunacheza ni mechi yetu sisi kama timu. Ili ufanikiwe jambo, kidole kimoja kivunji chao. Unaweza ukampa pressure, ukasema leo tunampa Ngita kwa sababu alifunga magoli mawili mechi iliyopita, si ndio? Ukampa pressure, ukamoverload pressure, akashindwa kuwa kwenye ubora wake. Sisi tunaidedicate hii mechi kwa Azam FC. We know kwamba ni mechi ya kawaida. Ni mechi ya kawaida mno ambayo tunaenda kucheza. Lakini tunaidedicate kwa ajili ya timu yetu icheze, itufanyie kile ambacho tumewaagiza, ituvushe kwenda hatua inayofuata, na inshallah tukutane naye atakayejichanganya tena huko mbele, kama ni nani wa mshangazi mwingine huko mbele, kama ni mshangazi mwenyewe au ni nani, sisi kila laheri, atakayejichanganya na aje.
Ibo tulifanya interview siku moja, kuna wakasema miongoni mwa michezo migumu ni kukutana na timu za Zanzibar. Leo umezifunga goli mbili tena kwa set pieces. Je,
Mechi ngumu sana kwa timu tuliokuwa nayo, tulistahili kushinda magoli 5 au 6. Lakini wamepata goli 2 hizo, basi alhamdulillah ni timu ngumu sana. Hivi mshawaona nyinyi timu za Unguja huku zinavyopiga mpira huku nyuma tap tap tap, wakawa wanatoka wanafungua loki? Ndio ugumu ulipo pale. Mpira unatakiwa uwekwe chini, juu hamna uwanja. Uguse, watu watembee. Na waza shida ni nini kuanzia katikati kuja huku mbele? Lakini kutoka hapa kwa golikipa wao mpaka wanafika mstari wa katikati mnagawana pale. Alhamdulillah, mashallah, hasbi Allah. Wako vizuri sana.
wanasema eti wameleta watu wa basket leo.
Hata sisi wenyewe tumeleta wachezaji ambao hawachezi.
Yaani
Mara nyingi sisi tumeleta watu ambao kazi yao ni mazoezi tu kwenye timu yetu.
watu wa basket warefu sana.
Sisi ndio modern football. Sayansi ya sasa hivi ya mpira wa miguu. Hebu kaangalie vimo vya wachezaji ambao wako Maniema ambao tulicheza nao hapa, kawaangalie Wydad ambao tulicheza nao hapa. Mimi nawatajia watu ambao nimewaona hivi wakitrain na nikiwa facilitate na nikawaona kwenye mechi. Alafu niambie ni timu gani ya maana kweli kweli na mchezaji ana kimo changu. Kesho tena mida kama hii na ujambo mama. Naendeleaje? Zanzibar safi eh?